Ndio faida za hii meli ambazo ni hizo chache ambazo nitazielezea. Kama hivyo unaona hizi ndizi. Hizi ndizi sasa zinakwenda Mwanza. Kabla hii meli zilikuwa zinapelekwa kwa shilingi 120,000 kwa malori. Lakini sasa ni shilingi 27,000 tu, bei elekezi ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza. 27,000 kwa tani moja. Lakini ukitoka hapo nje utakuta bodaboda. Tumeongeza biashara sasa hata kwa wao sasa kuendelea kufanya biashara na. Lakini angalia, tumekuja na simenti. Tumekuja na matairi ya pikipiki. Simenti ulishamsikia mkuu wa mkoa hapa, ilikuwa imeongezeka kwa bei shilingi 3,000 zaidi ya bei inayouzwa Mwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuleta hapa tani moja utatumia 120,000, lakini kwa meli utatumia shilingi 27,000 kwa tani moja. Kwa hiyo kwa nini bei ya simenti hapa ipande? Bei ya simenti itashuka huku, lakini Mwanza bei ya ndizi na parachichi pia itashuka. Ina maana gani hiyo? Sasa ina maana kwamba mfumuko wa bei serikali umeudhibiti kwa kutumia meli hii kwa hizi pande hizi mbili, Kagera na Mwanza. Kwa hiyo tunaona kabisa ni serikali yenye maono kwa wananchi ya kuwasaidia wananchi wafanyabiashara wa awali, lakini pia wajasiriamali wanaokuwa hawadidimizwi. Lengo la hii kampuni, kwa sababu ni kampuni ya serikali, lengo lake ni sio kupata faida kubwa. Lengo lake ni kupata fedha ya kujiendesha, ila kikubwa itoe huduma kwa wananchi, kwa sababu ni huduma ni kampuni ya serikali. Aliyewekeza hapa ni serikali, aliyewekeza hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Ndio maana unaona kabisa kwamba ni vitu vinakuja sasa kuleta mapinduzi kwa wananchi katika maisha yao, lakini katika uchumi wao. Ndio kikubwa ambacho tunakiona na tukipongeze, na kwa kweli turudishe shukrani kwa kitendo hicho, kwa kutunza tu hizi meli zetu, kutunza ili endelee kututunza na sisi tuendelee kutumia kwa muda mrefu zaidi. Kwa uwekezaji uliowekwa hapa bilioni 22.7 kwenye meli hii ya New Victoria hapa kazi tu, ninaashiria kusema kwamba hii ni meli, nathubutu kusema kwamba hii ni meli mpya. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na serikali. Imejenga meli mpya ambayo itakuwa na uwezo tena wa kuishi miaka mingine 50. Kwa hiyo kikubwa ni tuitunze. Sisi kama kampuni tumejipanga kutunza meli, lakini kuna sehemu ambayo kampuni tunafanya, lakini kuna sehemu ambayo wananchi ambao ni abiria wanafanya. Sasa sisi wote tukishirikiana tutatunza hichi chombo, kitaendelea kuwa kizuri, kitaendelea kuwa kipya, kiwafaidishe watu wengi zaidi miaka na miaka. Ndilo ombi langu na ndio wito wangu kwa Watanzania.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Gideon
Gideon ni nani?
Leonard.
Shughuli yako ni nini hasa hapa?
Shughuli yangu ni mfanya mtu wa kujiajiri, yani
Kusafirisha hivi mizigo na nini? Vipi hali ya usafiri sasa hivi iko vipi hasa?
hapa hali ya imeanza kuwa safi kwa sababu meli imeingia na watu bora tumeanza na sisi kuangalia kama tutapata ajira eti.
Kazi sasa hivi ziko nyingi? Zamani hali ilikuwaje na sasa hivi hali ikoje hasa?
Zamani hali bado ilikuwa ni duni kwa sababu mizigo tulikuwa haipo, maana yake ilikuwa inaishia mjini. Hapa hali mizigo imeanza kuja bandarini, tuna sisi tunapata mizigo ya kubeba kutoka sokoni kuja huku.
Sasa hivi familia inaishije? Familia inategemea, unapata kwamba kipato kile cha kuweza
Nashukuru familia itaanza kuwa safi kwa sababu na mimi nikibeba mzigo kutoka mjini kaja huku, angalau familia wanakula, watakula wanakunywa eti.
kumwambia Rais Magufuli na watu wengine.
Mimi tunamshukuru Rais wetu Magufuli kwa kutuletea meli ili tuweze na sisi kupata kazi tu.
Asante. Babu, shikamoo.
Marhaba bana, hali yako?
Safi kabisa babu. Unaitwa nani babu yangu na
Mimi naitwa Mzee Steven
Steven ni nani?
Jafes.
Mzee Steven. Mzigo wako huu umeletwa hapa?
Huu mzigo umeletwa hapa ndio watajiri huyu hapa.
Ni wa kwako? Wa tajiri. Wewe unafanya shughuli gani hasa hapa?
Na mimi ni mkulima wa ndizi ndio.
Wa ndizi. Naona umekuja hapa, umeshuhudia meli yetu hii umekuja. Nini hasa ambacho kimekufanya umekuja hapa siku ya leo kushuhudia hii meli?
Tumekuja tumeleta mzigo wa tajiri ili tunani kwenye meli hii.
Una nini cha kuambia wale ambao umewacha kule nyumbani, hali iko vipi hasa?
Hali ni nzuri tu, tunani MV nani Victoria imeingia. Haina shida wala haina nini, iko kwenye maandalizi ya kupakia mzigo kwenda Mwanza.
Asante sana.
Haya bwana.
Wewe unaitwa nani hasa mzee wangu?
Mi naitwa Anthony Masana.
Anthony nani? Mzee Anthony, nini hasa ambacho unakifanya? Shughuli zako ni nini hasa?
Mimi shughuli zangu ni kusafirisha, kwa kuwa meli imeanza, nitakuwa nasafirisha mzigo, ndio shughuli zangu.
Nyuma hali ilikuwa vipi na sasa hivi hali ikoje hasa?
Nyuma mimi nilikuwa mtumishi, nikawa nimeisha staafu. Basi sasa nikaona kwamba kukaa nyumbani tu bila shughuli inakuwa ni kupoteza muda. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa kuwa meli rais wetu ametuwekea usafiri, meli imeanza, niwe nafanya biashara hizi ndogo ndogo, peleka mzigo Mwanza na kurudi Bukoba.
Huu ni mzigo wako ngapi unaopeleka?
Ndio wa kwanza hii inaanza.
Ndio umeanza. Nini hamasa iko vipi hasa na furaha yako na matarajio yako ni nini hasa kiujumla?
Matarajio yangu ni kupata labda kafaida kidogo nitakakokuwa napata, basi na actually nafurahia kuanza mzigo huu kuliko kuzunguka na malori kule, inakuwa gharama kubwa. Hapa itakuwa ni nafuu zaidi,
La kuambia wafanyabiashara kuhusiana na fursa na mambo mengine ni lipi hasa?
kwamba kwa kuwa usafiri umeturahisishia hapa, na waomba tuungane tuwe pamoja kusafirisha mizigo kwa urahisi. Hapa itakuwa ni nafuu zaidi kuliko kuwa tunazunguka kule. Ndio solution yangu hiyo mwisho.
Asante sana baba.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Amiri Eli hapa.
Hii nakushikia tu ndugu yangu. Naitwa Amiri nani?
Mimi naitwa Amiri Eli Almasa hapa.
Bana, hali iko vipi hasa sasa hivi?
Hali iko fresh hapo kwa kuwa mimi imeingia hapa. Lazima bodaboda tunanufaika. Unaona mzigo ishaleta hapa kama kawaida, hela imeingia ya asubuhi asubuhi na mapema.
Umeshapiga mizigo kama mingapi?
Yaani hapa natafuta cha 20 kabisa hapa. Yaani iko vizuri. Rais amefanya kitu kizuri sana yani. Mungu amuongoze ikiwezekana yani aendelee kukaa madarakani yani, afanye kama rais wa Uganda kule.
Kwa mpaka sasa hivi wewe umeshaingiza shilingi ngapi?
Niko vizuri. Yaani kufika hapa nishapiga 35 hapa.
Una 35,000 mfukoni.
Asubuhi asubuhi na mapema imeingia mapema sana. Yaani namshukuru Mungu, namshukuru na rais wetu Magufuli akazane hivyo hivyo. Meli imeingia, kazi tunapiga mabodaboda hatuali njaa. Yuko vizuri kwa kweli.
Una nini cha kuambia vijana hasa wa ile eneo?
Vijana kwa kweli mimi na wao wafanye kazi kwa bidii na wenyewe watanufaika na mapato kama mimi hapa nanufaika na vijana wangu wengine wananufaika, wengine wamekuja asubuhi hapo washaingiza hela kama mimi nishaingiza hela. Tunamshukuru Mungu aisee, mdogo mdogo. Aendelee kubarikiwa sana hapo.
Haya, asante sana.
Haina shida, asante, kazi njema baba. Pamoja sana.
Wewe unaitwa nani hasa?
Mimi naitwa Wilken Mtabuzi, dereva bodaboda. Namshukuru Rais Magufuli kwa kutuletea meli ili tuendelee kupambana kutafuta riziki. Na hapa Watanzania wengi walikuwa wameshaboreka sana kukosa riziki. Na hapa tunamshukuru sana. Muda mwingine najiuliza alichelewa wapi. Angekuwepo miaka nyuma nyingine tungekuwa mbele zaidi. Namshukuru sana, aendelee. Kura za kishinda anazipata.
Wewe naona unafutafuta chombo hapa imechafuka chafuka kidogo, lakini na wewe vumbi.
Chafuka vumbi hiyo, kupiga mishemishe za biashara nini.
Umeanza saa ngapi wewe?
Nimeanza saa 12.
Asubuhi na mpaka sasa hivi vipi umeingiza shilingi ngapi?
Sasa hivi nauza 15.
Una shilingi 15,000 tayari. Nimezungumza na mwenzako tayari kishapiga 35. Trip yake ya 20.
Trip ya 20.
Wewe ni trip ya ngapi?
Hii trip ya tatu.
Hii ni trip ya tatu.
Ya tatu.
Lakini inshallah nawe utapata. Neno la kuwaambia vijana hasa kuhusiana na fursa hii ambayo imepatikana Bukoba.
Vijana ni kujikaza sana, kupambana, sio kubweteka, kupiga kazi kwa sababu rais wetu anapenda sana kupiga kazi. Na hapa ndo maana anasema hapa kazi tu. Namshukuru sana rais.
Asante sana.
Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.